Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnyangindo wa Simba. Kwema,
Aisee, kwema sana.
Mungu anasaidia,
Mungu ana bless sana aisee.
mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kama kawaida.
Mnyangindo, tuanzie hapa. Washabiki wa Simba Sport Club ni kana kwamba morali ya michuano ya NBC kama imekatika hivi kutokana na kile ambacho kilichoamuliwa serikali na mpira wetu. Kuna afya kweli Mnyangindo?
Aisee, mudi imekata sana. Hata kwa upande wangu mimi binafsi nimekuwa mnyonge mno tangu niliposikia masuala hayo. Nimekuwa mnyonge sana. Mimi kwanza nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru wazazi wetu waliotuleta, kuishukuru serikali yetu inajitahidi sana katika masuala mengi sana, hata katika michezo wanajitahidi, wanafanya mambo mengi sana. Nikishindwa kutoa shukrani zangu kwa serikali, mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila. Na katika hili swala la dabi unavyosikia kwamba serikali imeingilia kati, imeweka mkono wake, imelazimisha mambo ambayo kiukweli yalikuwa yanahitaji lazima.
Wametumia force.
Wametumia force. Force power imetumika ni kubwa sana na haikutakiwa iwe vile. Mpira una sheria zake, mpira una taratibu zake, mpira una kanuni zake. Alafu pia mpira una rangi zake vile vile. Kwa hiyo serikali kama kweli imeingilia hili jambo, mi binafsi bwana nimeingiwa unyonge sana. Na serikali mimi nashangaa kwa nini imeingia tu kwenye dabi. Kama kweli serikali imeingilia, kwa nini imeingilia issue ya dabi peke yake?
Issue ya dabi tu.
Hapo ndipo ambapo mimi naweza nikatofautiana na mashabiki wengine wa Simba. Naweza nikatofautiana na mashabiki wengine wa mpira. Kuingilia dabi inawezekana wakawa sawa. Lakini kwa nini waingilie dabi peke yake?
Kuna mambo mengi yanaendelea.
Wakati kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mpira wetu. Mpira unanajisiwa, mpira unafanywa vitu vya matusi wazi wazi. Kila mshabiki, hata kama yule ambaye sio mshabiki wa mpira, anaona mpira jinsi unavyofanywa vitu vya ajabu wazi wazi. Hasa kwa upande wetu sisi Simba. Simba tunaonewa sana. Tumeanza kuonewa Simba miaka mingi, nisizungumzie miaka ya 70, mimi nilikuwa sijazaliwa. Nisizungumzie miaka ya 80, mpaka mwishoni wa miaka ya 80 mimi nilikuwa bado mdogo sana. Hata miaka ya 90 yenyewe mimi nimeanza kupata ufahamu mkubwa hii miaka ya 2000. Unaona? Na nimeshuhudia matukio mengi ya mpira kunajisiwa, Simba kuonewa.
Simba kuonewa.
Rais wa TFF aliyetoka kabla ya huyu Wallace Karia ameidhurumu Simba mambo mengi sana. Ameifanyia Simba vitu vingi sana vya ajabu, mpaka ilifikia hatua kama utakuwa ukiweka bando kwenye simu yako, tafuta speech mbalimbali za Jamali Malinzi. Alishawahi kuongea kwamba Simba haiwezi na haitochukua kikombe chochote mpaka yatoke madarakani.
Aliongea hizo kauli.
Ameongea live. Serikali ilikuwa wapi kipindi kile? Mbona haikuingilia yale mambo? Rais wa mpira anaongea vitu kama vile. Haya masuala ya nani? Pointi tatu za Mohamed Faki, Kagera Sugar na Simba Sports Club. Mtu alikuwa na kadi tatu za njano, mchezaji beki wa Kagera Sugar. Simba wamecheza na Kagera Sugar wakati Kagera Sugar wamemchezesha yule mchezaji. Wamevunja kanuni. Kesi ikaunguruma, Simba wakashinda. Jamali Malinzi alikuwa nje ya nchi. Anarudi anakuta ile kesi imeunguruma, Simba imeshinda, wamechukua pointi tatu za Kagera Sugar. Mbaya zaidi yeye akataka ile kesi irudiwe.
Naye akiwepo.
Yeye akiwepo. Wakavunja kanuni ambazo zimewekwa katikati ya msimu au tuseme mwishoni mwa msimu. Zikaondolewa pointi tatu za Simba zikarudi kwa Kagera ili mradi tu Yanga awe bingwa. Serikali ilikuwa wapi? Mbona haikuingilia lile jambo? Haya, tuachane na hayo ya zamani sana. Msimu huu huu Simba kafanywa vurugu, ujambazi mkubwa umefanyika Mwanza, CCM Kirumba pale. Au sio bwana? Simba wamevamiwa ndani ya uwanja wakati wanafanya mazoezi. Askari wamekamata makocha ili mradi wasifanye kazi yao vizuri. Wametishiwa silaha.
Katika masuala ya mpira zimetumika silaha, AK47 zimetumika kwenye masuala ya mpira.
Kwenye masuala ya mpira
Serikali yetu mulikuwa wapi? Haitoshi, Simba amefanywa vurugu KMC. Serikali yetu mlikuwa wapi? Majambazi tena wametumwa kuifanyia ujambazi Simba kwa Mkapa tarehe 7 ya mwezi wa 4. Serikali yetu mlikuwa wapi? Hakuna kiongozi yoyote, sio diwani, sio mbunge, sio waziri, sio hata huyu mama yetu. Hatujasikia kauli yoyote juu ya tukio lile, ujambazi ambao Simba wamefanyiwa pale, uharamia ambao Simba wamefanyiwa pale. Labda tumtoe mama, majukumu yake ni mengi sana. Imefikia hatua kwamba anakosa muda wa kutazama yale mambo. Mimi binafsi na appreciate hilo. Haya, mawaziri wetu tuwaondoe, wana kazi nyingi sana katika department zote ambazo wamepewa. Lakini waziri wa michezo ilikuwa nafasi yake yeye kuongea chochote pale juu ya uharamia ambao Simba wamefanyiwa pale. Mpaka leo kimya. Hakuna kiongozi yoyote, sio mjumbe wa nyumba kumi, sio diwani, sio mwenyekiti wa serikali za mtaa, sio mbunge, sio waziri ambaye anasimamia michezo, sio naibu wake, makatibu wakuu wote wa wizara ile, wakurugenzi wa wizara ile, hakuna aliyeongea chochote mpaka leo.
ni kimya kimya,
Kimya, kana kwamba vile Simba sio timu ambayo inatoka kwenye nchi hii. Simba inafanyiwa vurugu kama vile timu kutoka sijui Soweto. Simba inafanyiwa vurugu kama vile timu kutoka Misri. Inafanywa vurugu ndani ya nchi yake. Serikali yetu hiyo iliyoingilia dabi leo ilikuwa wapi siku zote hizi?
kutoa majawabu aje kinachotokea.
Japo hata kukemea kwamba hawa watu waliofanya huu ujambazi hauruhusiwi kwenye mpira. Wizara ya mambo ya ndani ndo inalinda usalama wa wananchi wake. Katika wananchi wake pamoja na Simba Sports Club. Mko wapi wizara ya mambo ya ndani? Timu inafanywa ujambazi. Wizara ya michezo, nyinyi ndo wenye dhamana ya hili jambo, mko wapi? Simba imefanywa ujambazi pale, ndo maana mechi tarehe 8 haijachezwa. TFF wamesema kabisa kwamba usalama ulikuwa mdogo. Kila mtu kaona vurugu zilizotokea kati ya Simba na Sfaxien pale, au sio bwana? Je, wewe unawadharau watu walioweka tahadhari hiyo, au kwa sababu sisi wa Tanzania hatujazoea kuishi kwa tahadhari? Unaona bwana? Serikali hii ilikuwa wapi siku zote hizi? Machafu yote haya yaliyofanyika. Hawa TFF wameweka mazingira vizuri, au sio bwana, kwamba hii mechi kama itachezwa, mfano likatokea jambo lolote lile, sisi ndo tutalaumiwa. Waliona hivyo TFF, wakaona waicancel ile mechi.
Yeah.
Lakini cha ajabu lawama zimekuwa kwao. Watu wamekwenda kusikilizwa kwenye matakwa yao ya kishenzi, matakwa ya kishenzi kabisa.
Matakwa yao
Eti ajiuzulu Mguto, eti ajiuzulu Kasongo. Kwa sababu zipi? Wamefanya nini? Nyongeza ya makosa ambao wanawabambikiza eti kwamba wanawachukua waamuzi ambao hawachezeshi vizuri. Wao wanaona hayo yakitokea kwa Simba tu, lakini yakitokea kwao hawayaoni. Ibrahim Bacca amefunga goli la mkono hapa, picha zipo, dunia nzima imeona, kwa sababu teknolojia ni kubwa sasa. Picha zipo, ngumi kabisa, kaupiga mpira ngumi. Yeye mwenyewe ni Muislamu yule, inawezekana yule mtoto anakiri kwamba kapiga ngumi ule mpira ukaingia golini.
ya
Refari kaweka kati. Makosa ya Mguto yale, makosa ya Kasongo yale. Mbona yale hawayalalamiki? Leo hii hawa watu wakiguswa kidogo tu serikali inaingilia kati.
wakigusa kidogo wenyewe wanadeka.
Wakiguswa kidogo tu wanadeka, serikali inaingilia kati. It's okay, lakini serikali iwe ya watu wote. Katika wapiga kura katika nchi hii, mpaka mashabiki wa Simba Sports Club pia ni wapiga kura. Siongei hili neno kwa malengo ya kutisha mtu au kuonesha kwamba sijui tunataka tufanye nini Simba. Lakini usiku unapokuwa mkubwa zaidi, giza linavyokuwa zito, basi panakaribia kupambazuka. Na sisi Simba tutapambazuka. Katika mpira wetu, Simba ndo timu ya kwanza kupambazuka kwenye mambo yote.
Ndio timu ya kwanza
Hakuna mjinga yoyote anakumbukaga kupambazuka zaidi ya Simba. Simba ndo wanakuwaga wa kwanza kupata akili katika masuala yote. Ushahidi upo. Kila mtu anajua kwamba kila jambo lolote la maana wa kwanza kulifanya ni Simba.
Simba Sport Club.
Leo hii wapuuzi wanatamba, wamenunua hadi watangazaji kwenye maredio, wanaongea nyodo, ujinga fulani hivi, unaona? Kanatokea kakiumbe fulani kaajabu kanakuja kusema kabisa kwamba eti mpira umeshinda. Wao walikuwa wanapigania mpira. Hans Rafael anatamka hizo nyodo kwenye redio.
Kwa mpira umeshinda.
Mpira gani ulioshinda kwa mdhamini main sponsor wa timu fulani, main sponsor wa Yanga kudhamini timu 8? Leo hii Yanga anapokutana na Mashujaa, wale wachezaji wa Mashujaa wanalazimishwa kucheza kama wanawake ili wafungwe goli nyingi. Ndio wanalazimishwa kucheza kama wanawake.
Wanalazimishwa kucheza,
Yanga anapokutana na Mashujaa inakuwa kama vile imekutana na Mashujaa Girls. Simba inapokutana na Mashujaa inakuwa kama vile imekutana na Mashujaa wa kweli, wameapa kufia uwanjani. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unaona yale matukio.
Yeah.
Mimi kuna siku niliongea vita za ukabila nchi hii tumeshashinda. Vita ya udini inaweza isitokee. Siasa tunajua namna ya kuidhibiti, haitatokea vita kwa sababu hiyo. Lakini haya makabila mawili, Simba na Yanga, mimi nina uhakika itatokea vita.
Kwa haya makabila mawili tunakoelekea,
Haya makabila mawili makubwa, Simba na Yanga, kuna vita itakuja kutokea, watu tutapigana kweli. Hicho kitu mimi nakiona, nilishawahi kuongea ndani ya Cawabe Media siku za nyuma. Leo narudia tena, kuna kitu kitakuja kutokea muda si mrefu. Tutaanza kukatana mapanga humu mitaani, tutaanza kuchinjana, kwa sababu tunaona kabisa kwamba upande mmoja unatakaswa, unapendelewa, unasikilizwa wazi na unajulikana kabisa kwamba una makosa.
unasikilizwa
Mguto kafukuzwa kazi, hajajiuzulu. Pamoja na Kasongo amefukuzwa kazi, ametimuliwa, hajajiuzulu, kwa sababu hawezi kujiuzulu kutokana na kwamba hana makosa yoyote. Hakuna evidence ya makosa ya aina yoyote ambayo wameyafanya watu. Leo hii wamelazimishwa kujiuzulu kwa nguvu ya serikali na matakwa ya serikali na watu binafsi, kama wanavyosema watu, maanake mimi sina uhakika.
na matakwa ya watu binafsi.
Sasa serikali yetu tunaiomba iangalie vizuri, wapiga kura ni wote, sio kwa sababu wale wanavaa rangi ambazo zinafanana na chama tawala. Sisi pia ni wana CCM. Tena Simba kuna asilimia kubwa ya wana CCM kuliko ndani ya Yanga. Kwa hiyo mama, tunakuomba liangalie vizuri sana ili swala, utakuja kuchochea vitu ambavyo havipo. Kwa heshima na taadhima na kuomba liangalie vizuri ili swala. Na sisi pia tuna matatizo yetu. Tumevamiwa na majambazi kwa Mkapa tarehe 7 saa 12 jioni pale. Majambazi yametanda nje ya basi la Simba mpaka saa 3 usiku. Ili mama wewe hujaliona, uko busy na mambo yako. Lakini tafuta ushahidi upo.
Wao majambazi
Wale majambazi walivyofanya, majambazi wanaobeba mili, wanaobeba vyuma kutanua mili yao. Hatusemi kwamba wametumwa na Yanga, inawezekana Yanga wakakataa, wakawakana wale watu, japokuwa tumewaona sana kwenye kampani zao. Lakini ni majambazi.
hapo nao
Leo hii mpira unatumwa majambazi kwenye mpira, watu wanatumwa majambazi. Tabora United, majambazi walitumwa kwenda kuwapigia simu viongozi wa Tabora United, kuwatishia maisha viongozi wa Tabora United na familia zao. Serikali mko wapi? Serikali gani sasa inaingilia dabi tu? Kwa nini msiingilie na masuala haya? Mbona mnatutia unyonge sisi? Twende wapi? Serikali yetu ndio hii hii ya Chama cha Mapinduzi.
mnapata kigugumizi mnyangine.
Sisi tunapata kigugumizi sasa, tunakuwa wanyonge katika hili. Kweli serikali inafanya mambo mazuri na sisi tunakubali. Fanya mambo mazuri kwa makabila yote, usichague kabila. Yanga pia ni kabila na Simba ni kabila, na ndio makabila makubwa yenye nguvu katika nchi hii. Sio Makonde, sio sisi Wangindo, sio Wazalamu, sio Wasukuma. Yote yamemaliza nguvu. Nguvu imebakia kwa Simba na Yanga. Serikali wewe upo katikati, angalia pande zote mbili, au angalia timu zote. Leo hii kanatokea kajamaa kanakojichubua, kanakotumia mkorogo, kanakaa mbele ya media, kanatangaza kama kuna mwanaume yoyote mwenye uwezo wa kukata pointi zetu, basi akate hata nusu pointi. Serikali inaangalia, mtu anaongea maneno ya kipuuzi, maneno ya kupandisha watu jaziba, maneno ya kulipua nyoyo za watu. Kale kajamaa kama kanakutana na mtoto wa Mguto mfano, kashadhalilisha kwa maneno namna ile, akampiga ngumi nyingi, nani atajua?
Hamna anajua
Nani atajua? Kwa sababu anapita vichochoroni, ni maskini mwenzetu tu yule, mpumbavu mmoja tu wa juzi, mtoto mdogo tu yule, unakamata unapiga ngumi nyingi na anakufilia mbali
kwa maneno yake.
kwa maneno yake ya kipumbavu. Lakini kwa kuwa hii nchi ni ya amani, watu wanamwangalia tu, lakini jazba za watu zimepanda, ziko juu, mioyo ya watu imelipuka.
Usiongee maneno ya shombo kama yale mbele ya media, eti unamdhalilisha mzazi wa mtu kwa kusema kwamba kama kuna mwanaume yoyote basi akate pointi. Ule ni udhalilishaji. Baadhi ya watu hawezi kufurahia vile vitu. Serikali iko wapi?
Kwenye hili
Kwa nini wasijitokeze watu wa serikali wakamuonya yule wazi, sisi tuone kwamba serikali imetumia mdomo wake, mkono wake, au sio bwana, viongozi wamenyanyuka, wamemuonya yule bwege, wamemuonya yule mpumbavu, ili mtoto wa Mguto pamoja na mtoto wa Kasongo na ndugu zake wapate japo kuridhika kwamba serikali yetu imeliona lile. Kwa sababu alichokifanya Ally Kamwe ni kumdhalilisha Mguto na Kasongo, kwa sababu wale ndo wanaokata hizo pointi, na kumdhalilisha Karia vile vile, kwa sababu yeye ndo baba wa mpira wetu. Karia amefanya mambo makubwa sana katika mpira wetu. Kwanza sisi kufuzu mataifa ya Afrika ilikuwa ndoto. Huyu mwamba tunafuzu kama tunakula ubwabwa tu.
kawaida
Imekuwa lazima vilabu vyetu hivi kushiriki hatua ya makundi, ilikuwa ngumu. Leo hii robo finali lazima timu ya Tanzania ishiriki robo finali.
wataingia robo finali,
Huyu huyu Wallace Karia leo hii anadhalilishwa, au sio bwana, na yule mzungu cheupe dawa yule, au sio bwana, ukimsema tu anakimbilia ulemavu wake wa ngozi.
anajidefend
Na lazima serikali iingilie kwamba umemsema mlemavu wa ngozi. Yeye anavyowadhalilisha watu, anavyowatukana watu kwenye mitandao, anavyowasemanga watu, watu hawalioni hilo. Sasa sisi wana Simba, mashabiki wa mpira, wanyonge, watu wa Tabora United, watu wa Mbeya City, watu wa Coastal Union ya Tanga, wakimbilie wapi? Kama serikali yetu hii inaangalia kabila moja tu, sisi twende wapi?
Nakosa ukakasi pa kwenda.
Mimi ndo napata ukakasi kwa sababu gani? Siamini kama kweli serikali imeingilia dabi.
Uamini
Siamini hata kidogo kama kweli serikali imeingilia dabi.
kilichofanyika ni nini sasa Mnyangini?
Mimi sielewi. Tarehe 15 mechi haijachezwa. Na ndio maana mpaka dakika hizi viongozi wetu wamekuwa kimya. Kabineti ya Simba yote imekuwa kimya. Haielewi iseme nini. Sisi ni watu wa msimamo. Vile video ambazo za matukio tulizofanyiwa Mwanza, matukio tulizofanyiwa kwa Mkapa tarehe 7 mwezi wa 4, sisi tunaweza tukazipeleka FIFA, tukawauliza tu FIFA, je, mpira wetu, mpira duniani ndio hivi unavyokwenda?
Zile video zinaenda FIFA.
Tunaweza tukapeleka FIFA zile video. Sio kwenda kushtaki, kwenda kuuliza tu kwamba hivi ndivyo mpira unavyotaka. FIFA watatujibu sisi kama kweli ndivyo unavyotaka au sivyo unavyotaka. Kama sivyo unavyotaka, FIFA wachukue hatua.
Kwenye hili
Afu tuone nani atapata hasara.
kwenye mko radhi FIFA waingilie.
Kama huko tunakokwenda ndio inabidi iwe hivyo, la sivyo serikali leo itoke hadharani, viongozi wa serikali watoke, hata wizara ya michezo, wizara ya mambo ya ndani ije, wizara ya ulinzi ije, iko wapi? Simba wanafanyiwa ujambazi kwa Mkapa. Madubwasha yenye mili mikubwa yanajiona yenyewe ndo, afu mbele ya macho ya polisi wanaona. Video zipo zimesambaa mitandao yote, tunazo zile video. Unaona bwana, Simba wanafanyiwa ujambazi. Hivi kweli kama kimfano ndo serikali ipo, au sio bwana, katika mpira inaweza ikaingilia. Yanga wangefanyiwa vile mara moja tu, tungekuwa katika hali gani? Sasa hivi watu kibao wako jela.
Wangefanyiwa wao.
Wangefanyiwa wao ingekuwaje? Lakini Azam wanafanyiwa haya maswala kila mkoa wanakokwenda, au sio bwana? Simba wanafanyiwa kila mkoa wanakokwenda, serikali ipo. Leo hii issue ya dabi ya jamaa wanasusa tu kidogo, eti kisa waamuzi wanachezesha vibaya. Kwa maana hiyo sasa hivi sasa dabi nani TFF itengeneze tena bodi ya ligi. Yanga akinyanyaswa tu kidogo na waamuzi, bodi ya ligi wajiuzulu. Baada ya mechi mbili tatu tena bodi ya ligi wajiuzulu. Tutakuwa tuna mpira gani? Mpira wa aina gani? Makosa kwa waamuzi kila mechi, bara zima la Afrika, Ulaya, Amerika, Asia yanatokea. Kama misimu mitatu au miwili iliyopita tuliona Manchester United na Newcastle hapa. Mechi imeisha kabisa, wachezaji washaingia vyumbani, au sio bwana, wanajiandaa kwenda makwao, wakaitwa tena uwanjani. Eti kwamba Manchester United, VAR imeona kwamba Manchester United walipata penalty. Wakarudi kwenda kuangalia tu penalty inapigwa, Manchester United anashinda, wanaondoka. Kama ile tukio lingetokea kwenye mechi ya Yanga ingekuwaje?
Warudishe tena uwanjani.
Warudishe tena uwanjani kwamba VAR imeona kuna penalty.
Pasingekalika.
Pangekalika kweli? Waamuzi wanafanya makosa na watafanya makosa kila kunapokucha. Waamuzi sio roboti.
Waamuzi sio maroboti bwana. Maamuzi mabovu yataendelea kutokea na kwa sababu Simba tunajua mpira ni nini, ndio maana hatuongei. Kwani kwenye mechi za Yanga misimu kama miwili iliyopita tuliona mechi na Geita Gold kule Shinyanga, mchezaji kashika nje ya penalty box. Katikati ya uwanja kabisa mchezaji kashika, refa akasema penalty.
Ikawekwa.
Kuna mtu aliyesema Kasongo ajiuzuru. Morrison kapiga ile penalty, afu ile penalty iliamua mechi kwa sababu mechi ilisha 1-0. Kapata pointi 3 Yanga kwa penalty ya dhuluma kubwa, penalty ya ujambazi, penalty ya wizi. Simba tuligoma kucheza. Simba tulisema kwamba viongozi wajiuzulu, tulitangaza Karia aondoke madarakani.
Amekuwa kimya tu nyinyi.
Mpira umeingia ndani ya goli. Refa anasema kona. Simba tulisusa.
Kususa.
Simba tulisusa.
Amkususa nyinyi.
Sasa iweje mambo haya yanatokea leo jamani? Yanga ni kitu gani kwamba wao waamuzi wanapochezesha mechi za Yanga basi waamuzi wote wageuke malaika, wageuke manabii, wageuke Yesu, wageuke Muhammad, wageuke sijui nabii gani? Wewe umeona wapi mpira huo? Maamuzi ya makosa yatafanyika, iwe kwa rushwa au kwa bahati mbaya, lazima yatakuwepo.
Lazima makosa yatafanyika.
Lazima makosa yatafanyika kwa sababu Ibra Baka ndani ya msimu huu kapiga ngumi. Ukiwauliza mashabiki wa Yanga wenye akili mbovu wanakuambia lile lilikuwa goli la 4, kwa hiyo halina nguvu yoyote, basi tuliondoe lile. Mfano hii ligi inakwenda bingwa anaamuliwa kwa magoli, lile goli Yanga aliwapi faida?
Linahesabiwa na lile goli.
Maana yake nini sasa? Sisi tunanyanyaswa ndani ya nchi yetu wazi kabisa, yani tunanyanyasika ndani ya taifa letu wazi kabisa, bila hata makando, yani bila hata kuficha.
Nyie
Mimi niwaombe tu serikali, wamemaliza lakini hayajaisha.
wamemaliza lakini hajaisha.
Hayajaisha. Simba wapo kimya. Simba tupo kimya. Tunachokwenda kukifanya tutakijua. Mara nyingi mtu anayekaa kimya huwaga anafanya tukio moja baya sana, na tukio tutakalokwenda kulifanya sisi tunamwaga mboga yote, sio tu ile matembele ambayo yapo kwenye bakuli, yaliyopo kwenye sufuria mpaka shamba, yote tunamwaga.
Mnamwaga.
Bora mpira ufungiwe,
Mpira wetu
ni bora mpira ufungiwe kuliko dharau tunazofanyiwa. Leo hii Hans Rafaeli eti anasema mpira umeshinda, tumekomboa mpira. Umekomboa mpira wakati kuna timu kuna mdhamini anadhamini vilabu 8. Wewe mwenyewe Hans Rafaeli mwenyewe anatazama mipira nani wao nani hawa na Mungu wanapocheza na Yanga, wewe mwenyewe unaona wanacheza kama vile timu ya wanawake. Dodoma Jiji, wewe mwenyewe unaona mpaka kocha wa Dodoma Jiji akifungwa na Yanga hata magoli ya offside anafurahi, anacheka cheka tu. Tena anacheka kweli kweli, lakini kafungwa na Simba goli la penalty, kataja mpaka mizimu ya kwao kwenye kilio chake. Ametaja mizimu yote ya kwao. Kila mtu kamtaja aliyekufa nyumbani kwao. Analilia ile penalty, anasema sio halali. Kafungwa goli 4 za ajabu ajabu na Yanga pale pale Dodoma. Yote ile inaonekana ni rushwa ya wazi. Yaani mpira wetu unatawaliwa na rushwa ya wazi, upangaji wa matokeo wa wazi unaonekana.
upo upangaji matokeo.
Upo serikali yetu, viongozi wa serikali wanaona, hawaingilii yale mambo. Kweli tunataka kuutoa mpira kweli? Kweli tunataka tupiganie mpira namna ile? Rushwa ya wazi inaonekana wazi kabisa. Mimi nasema bila woga ise, kama kuna kitu chochote ambacho kuna adhabu nitapewa, I'm ready. Muda wowote ule. Lakini kiukweli, ukweli lazima tuseme, mpira wetu unaonekana unarushwa na upangaji wa matokeo wa wazi. Kama watakuja FIFA kuja kuuchunguza mpira wetu, wazi kabisa tunafungiwa kabisa yani.
Wazi.
Kwa sababu upangaji wa matokeo unaonekana. Timu inapigiwa simu asubuhi wakati siku ya mechi na Yanga, usipange kikosi cha kwanza. Forward acheze beki, beki acheze forward, forward acheze golikipa, winga sijui acheze beki namba 2. Yanga anashinda. Wao wenyewe wanaona, watu wa serikali, makatibu wakuu, wajumbe, unaona bwana, washauri wa rais wanayaona yale mambo. Watu ambao wako karibu na rais wetu wanayaona yale mambo. Watoto wake rais wetu nao ni mashabiki wa mpira, na inawezekana baadhi yao ni mashabiki wa Simba, wanaumizwa na yale mambo.